Kwa mashabiki wengi wa kandanda barani Afrika watakuwa wakimfahamu ama kumsikia tajiri huyu aliyeweza kufanya kufuru ya pesa kwa mchezaji Tresor Mputu ambaye alikwenda kufanya majaribio katika klabu ya Arsenal kutoka pale nchini Uingereza, London, ambapo aliweza kufuzu. Kisha tajiri huyu alimwambia Tresor Mputu asijiunge na klabu ya Arsenal, abakie katika klabu ya TP Mazembe na yeye atamlipa mshahara kama ambao angelipwa na klabu ya Arsenal. Huyu ni tajiri mwenye kufuru kweli kweli ambaye anafahamika kwa jina la Moise Katumbi, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia yake kinaga ubaga, siri ya utajiri wake. Alianzia uvuvi, lakini pia sio raia wa moja kwa moja kutoka katika bara la Afrika. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Moise Katumbi Chapwe alizaliwa mnamo Disemba 28 mwaka wa 1964. Hivi sasa ana umri wa miaka 59. Mama yake na Katumbi ni Mkongo, lakini baba yake na Katumbi ni Mgiriki. Ndiyo maana nikasema sio raia wa moja kwa moja kutoka katika nchi za bara la Afrika. Ukimtazama vyema Katumbi unamuona kabisa ni chotara, kwa hivyo ni chotara wa Kigiriki na Kikongo. Katumbi aliweza kuzaliwa pale Lubumbashi nchini Kongo, na shule ya msingi alisoma katika shule iliyofahamika kwa jina la Kiwele, ambapo akiwa shuleni alianza kujihusisha na biashara ya kuuza samaki, lakini pia akitoka kuvua anauza samaki maeneo ya shuleni na sehemu mbalimbali. Aliweza kujizolea umaarufu zaidi, na ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Katumbi faida yake ya kwanza kuipata katika samaki ni dola 40, ndiyo ilikuwa faida yake ya kwanza. Katumbi aliendelea kuuza samaki tena akivua yeye mwenyewe katika ziwa Mweru kadri siku ambavyo zilivyozidi kwenda, na baadaye akawa mtu mzima. Aliendelea na biashara yake ile ile ya samaki, akaweza kupata fursa ama kupata dili la kuweza kuuza samaki katika kampuni ya madini ya serikali iliyofahamika kwa jina la Geka Mines, ambapo hapo aliweza kupata fedha zaidi baada ya kuwa akisambaza samaki katika kampuni hiyo ya madini. Katumbi kadri miaka ilivyozidi kuongezeka aliendelea kupata fedha, kitu ambacho kiliweza kupelekea Katumbi aweze kununua magari ambayo yalikuwa yakisafirisha bidhaa mbalimbali ndani na nje ya Kongo. Lakini pia Katumbi aliweza kufungua hoteli ambazo zilikuwa very classic. Unaweza ukasema kwamba ni hoteli za nyota 5, tena zilikuwa zikifanya deliver ya vyakula. Hivyo Katumbi akawa anapiga pesa katika sehemu mbalimbali na katika nyanja mbalimbali, akawa mashuhuri kweli kweli pale nchini Kongo. Lakini pia watu wengi walikuwa wakimpenda Katumbi, na hapo akaanza kufanya maendeleo katika jamii. Wanasema kwamba mtu akifanikiwa basi ni muhimu kurudisha kwa jamii. Hivyo Katumbi akaanza kutengeneza barabara mbalimbali za pale nchini Kongo, lakini pia akaenda akavuta umeme katika vijiji mbalimbali ambapo watu wengi waliweza kumshukuru kweli kweli. Kufikia mwaka wa 1997 Katumbi rasmi kabisa alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya TP Mazembe akiwa na umri wa miaka 33, tajiri wa kutupwa. Na katika uongozi wake katika klabu ya TP Mazembe, Mazembe imeweza kushinda kombe la klabu bingwa barani Afrika mara 5. Na tena kwenye siasa Katumbi aliweza kujiingiza ni kutokana na watu kumpenda zaidi. Hivyo mwaka 2006 alichaguliwa kuwa makamu wa bunge la taifa la pale nchini Kongo, na kufikia Januari 2007 alikuwa gavana wa mkoa ambao unafahamika kwa jina la Katanga, ambapo alikuwa hapo gavana. Na kufikia mwaka wa 2012 Katumbi alichaguliwa kwenye tume ya mikakati ya FIFA. Kisha 2015 yeye Katumbi aliweza kufungua kampuni ya madini ambayo ilizidi kuzidisha utajiri wake maradufu. Hakika Katumbi ana fedha nyingi kweli kweli, na tovuti mbalimbali zinaeleza juu ya utajiri wa Katumbi ni kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.5, japo sio zote wanasema hivyo. Kwa hivyo ni tajiri ambaye ameweza kujizatiti kweli kweli. Hiyo ndio historia ya tajiri namba 1 pale nchini Kongo, Moise Katumbi. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.